Kiungoni Project ndio wauzaji pekee wa viwanja. Sasa wamekuja na hii. Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni 2.5 chenye ukubwa wa futi 50 kwa 60 au kwa shilingi milioni 1.5 chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi. Au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Nichukue nafasi yangu ya mwisho kumkaribisha moja kwa moja Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu aje atuletee neno ambalo ametuandalia. Tafadhali Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Sheikh Abubakar bin Zuberi, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Sheikh Muhammad Rifki, Katibu Mkuu wa Taasisi ya Mohammed VI, Mheshimiwa Suleiman Jafo, Mbunge, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Mazingira, Sheikh Abdul Latif Al-Ashqar, Mkuu wa Kitengo cha Quran, Alhaji Nuru Jabiri Mruma, Katibu Mkuu wa BAKWATA, Mheshimiwa Balozi Zakaria, Balozi wa Morocco nchini Tanzania, Mheshimiwa Balozi Dr. Ahmad Abdul Abadur Mohamed, Balozi wa Komoro nchini Tanzania, Mheshimiwa Balozi Hamisu Umar Takamawawa, Balozi wa Nigeria nchini Tanzania, ndugu wageni waalikwa, viongozi mliokuja kujumuika nasi, waamuzi wa mashindano, washiriki wa mashindano na viongozi wote wa serikali mlioko hapa. Natambua wageni wetu kutoka nchi mbalimbali, nikitambua pia wageni kutoka nchi ya Morocco na wageni waalikwa pamoja na wanahabari. Ndugu Waislamu, kwanza kabisa nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu na kutujalia siha njema na kutuwezesha kujumuika pamoja kwenye mandhari mzuri ya msikiti mkubwa kama huu wa Muhammad VI kwa ajili ya kuisoma na kuisikiliza Quran tukufu. Aidha, nitumie fursa hii kumshukuru Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali na Mbwana, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, pamoja na uongozi mzima wa taasisi hii ya Mohammed VI kwa maandalizi mazuri yaliyofanyika hapa nchini kwetu Tanzania. Na mimi kabla sijaanza kusema chochote, naomba niseme kwamba Wageni wetu ambao leo hii kwa mara yenu ya kwanza kufika Tanzania, niwahakikishie tu kwamba Tanzania ni nchi ya amani, nchi yenye utulivu na watu wake wote ni wakarimu, wapole na wapenda wageni. Hivyo basi mjisikie mko nyumbani, mbali na nyumbani. Karibu sana Tanzania. Kwa mara nyingine tena, kwa kuwa nilishawahi kusema haya, nirudie kumshukuru kiongozi wetu mkuu, Mfalme wa Morocco Mohammed wa Sita kwa ufadhili wake wa kutujengea msikiti mkubwa sana hapa nchini ambao leo hii tuko ndani tunaushuhudia ukiwa mzuri na wa kutosha kwa shughuli zetu. Hakika Mfalme Mohammed wa Sita ametufanyia jambo kubwa sana wa Tanzania. Salamu hizi za pongezi basi zimfikie huko kupitia wajumbe kutoka nchini Morocco kwamba Watanzania tunamshukuru sana Mfalme Mohammed wa Sita kwa ufadhili wa kutujengea msikiti kama huu, na Mwenyezi Mungu amuongezee pale anapotoa. Kama mnavyofahamu kwamba mgeni rasmi wa mashindano ya leo ilikuwa awe Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Mheshimiwa Rais alitamani kuja kuungana nasi na hasa katika tukio hili kubwa adhimu la kuisoma na kuisikiliza Qur'an tukufu, lakini kutokana na majukumu mengine ya kitaifa haikuweza kufanya hivyo. Hata hivyo, amenituma nilete salamu nyingi sana kwenu, na naamini kuwa sote tutatoka hapa tukiwa na mazingatio makubwa ya kile tulichokisikiliza na kukisoma. Vile vile nimekuja na salamu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, naye anawakaribisha sana Zanzibar na angetamani kushiriki mashindano haya, lakini pia angetamani mashindano haya yaweze kufanyika pia kule Zanzibar upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipekee niwapongeze sana walimu wa Qur'ani, wazazi wa walezi walioandaa vijana wetu ambao pia mmewawezesha kuisoma Qur'ani kwa ufasaha na mazingatio makubwa. Kadhalika, salamu za pekee mzipokee majaji wa mashindano haya kwa kazi kubwa ya kuchuja washiriki na hatimaye kupata wale waliofanya vizuri zaidi. Hongereni sana washiriki wote wa mashindano haya, kwani licha ya wachache waliofanya vizuri zaidi kwa maana ya nafasi ya kwanza hadi ya tatu, mimi kwa upande wangu naamini kuwa katika kuisoma Qur'an tukufu kuna kufanya vizuri na vizuri zaidi, lakini si kushinda. Na kwa hivyo basi, nyote mlioshiriki mashindano haya mnapaswa kujihesabu kuwa mmefanya vizuri. Hili linadhihirishwa na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yule aliyekuwa hodari wa kusoma Qur'ani atakuwa pamoja na malaika waandishi wa Allah watukufu watiifu, na yule ambaye anaisoma Qur'an kwa mashaka na huku anajitahidi kwa kudodosa atapata ujira mara mbili. Ndugu Waislamu, binafsi nimevutiwa sana na maamuzi ya taasisi ya Mohammed VI ya wanazuoni wa Afrika kuridhia kuwa hatua ya mwisho ya mashindano makubwa ya kusoma na kuhifadhi Qur'ani pamoja na maonyesho ya Qur'ani yaweze kufanyika hapa nchini kwetu Tanzania. Natambua kwamba taasisi ya Mohammed VI ina wanachama nchi 34, Tanzania ikiwemo, na ikiwa kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Hii ni mara yetu ya kwanza kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki kufanyika. Kwa hiyo Watanzania tuna jambo la kujivunia.
Maamuzi hayo yamefanikisha ujio wa viongozi wengi ambao nawaona mbele yetu hapa kutoka nchi mbalimbali, lakini pia wajumbe wa taasisi kutoka nchi takriban 38, 34 na washiriki wasiopungua 80. Maonesho tuliyoshuhudia yametuongezea elimu katika kuifahamu historia ya ndugu zetu wa Morocco na Uislamu kwa ujumla. Lakini vile vile niwashukuru sana kwa kitendo chenu cha kutoa zawadi kwa wasomaji wadogo zaidi wa kike na kiume kutoka Tanzania na wenye uwezo wa kuhifadhi Qur'an. Kitendo hiki ni muhimu sana katika kuhamasisha vijana wetu kuipenda, kuisoma na kuhifadhi Qur'an. Nawapongeza pia kwa kudhamiria kutoa mafunzo ya uandishi na uchoraji wa maneno au maandishi ya Qur'an tukufu. Mafunzo haya yatawapatia washiriki stadi na mbinu muhimu katika uchaguzi wa maandishi sahihi ya Qur'an na alama muhimu zenye kwenda pamoja na fani hiyo. Ni matumaini yangu kwamba uwepo wenu hapa nchini na namna ambavyo mmeendesha mashindano na maonesho haya ya kusoma na kuhifadhi Qur'an kunatoa funzo kwa taasisi zetu zenye kuendesha mashindano namna hii kuhusu namna bora ya kuendesha mashindano yanayoandaliwa katika nchi, lakini hasa hapa nchini kwetu. Serikali kwa upande wetu tutaendelea kutoa ushirikiano stahiki katika kufanikisha shughuli zote za namna hii. Ndugu Waislamu, ndugu wageni waalikwa, nyote mtakubaliana nami kwamba tumekusanyika hapa si kwa sababu nyingine, Qur'an ndio imetukusanya hapa. Na kwa lugha nyingine, kusanyiko letu hili ni kielelezo tosha cha utukufu wa Qur'an. Na kwa upande mwingine tunapaswa kutambua kuwa tupo katika zama zinazokabiliwa na mmomonyoko mkubwa wa maadili kwa rika zote. Katika zama hizi tumeshuhudia kuongezeka kwa baadhi ya vitendo viovu kama vile kwa watoto kuuawa, watoto kuwaua wazazi wao, ulawiti, wanawake kuuawa na waume zao, ubakaji hususani kwa watoto na wanafunzi, watoto na vijana kutowaheshimu watu wazima, uvaaji wa mavazi yasiyo ya staha hususani kwa wasichana na wavulana, kwa matumizi pia na madawa ya kulevya. Yote haya ni kuongezeka kwa baadhi ya vitendo viovu ambavyo vinaendelea katika jamii zetu. Kwa hiyo basi, ninachotaka kusema hapa ni kwamba ni jambo zuri, jambo bora na jambo tukufu kabisa kukaa kuisoma na kusikiliza Qur'an, kuendelea kuombea viongozi wetu ili waendelee kuliongoza taifa hili vema, ikiwa ni pamoja na kujenga umoja, mshikamano, kudumisha amani na kuimarisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Jambo la pili ambalo ningependa kulisisitiza hapa kwa Watanzania ni ile ajenda yetu ya sensa ambayo itafanyika tarehe 23 wiki tu ijayo hapa nchini, kwamba maandalizi ya sensa yamekamilika kwa kiasi kikubwa. Tutatoa taarifa siku ya tarehe 18. Tunawasihi Watanzania kila mmoja popote atakapokuwepo tarehe hiyo kuwapokea makarani wa sensa na kujibu maswali yao madogodogo, na baada ya kufanya hivyo watakuwa wameshahesabiwa. Lakini tutumie nafasi hii pia kila mmoja kukumbusha jirani yake kwamba kila atakayelala nchini kwetu atahesabiwa, na kwa kufanya hilo tutakuwa tumeshafahamu Watanzania tuko wangapi. Nitoe wito kwa viongozi wa dini kuendelea kutoa wito kwenye majumba yetu ya ibada kwa kuwakumbusha na kuwaeleza umuhimu katika hili. Binafsi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya sensa, nakiri kwamba kazi kubwa ya hamasa imefanywa sana na viongozi wa dini. Tunatambua mchango wenu, tuna imani na mchango huo, endeleeni na hamasa hiyo. Nikiwa nahitimisha hotuba yangu, niwaalike wageni wetu kutoka nchi mbalimbali ambao mmekuja nchini, kwamba Tanzania ni nchi ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia kwa kuwa na vivutio vingi kote nchini.
Tuna vivutio ambavyo naweza kutoa mwaliko kwenu kwamba baada ya tukio hili la Qur'an tukufu, basi msirudi makwenu bila kutembelea vivutio vyetu. Niwaalike kutembelea vivutio, kaone mlima mrefu barani Afrika, mlima Kilimanjaro ulioko Tanzania. Mtembelee mbuga zetu za wanyama zenye idadi kubwa ya wanyama tofauti ambao tunaamini kwenye nchi nyingine huwa hawezi kupatikana, wako Tanzania: Ngorongoro, Serengeti, Mikumi, Ruaha, Selous na maeneo mengine. Lakini pia tuna fukwe mzuri yenye mchanga mweupe ambayo huwezi kuipata popote, bali unaipata Tanzania kule visiwani Zanzibar. Kwa hiyo mkiwa hapa mkimaliza, tunawakaribisha Zanzibar. Mheshimiwa Dr. Ali Hassan Mwinyi anawasubiri kwa hamu. Hili ilikuwa ni jambo jema pia kuwaambia kwamba mmefika Tanzania, nchi yenye tunu ambazo Mwenyezi Mungu ameipatia. Ndugu Waislamu na wageni waalikwa, baada ya kuyasema haya, sasa nihitimishe hotuba yangu kwa kuwashukuru tena wageni wote mliofika hapa, washiriki wote wa Qur'an, walimu, wazazi mlioweza kuwafanya vijana hawa leo wakashiriki hapa kwenye mashindano haya. Na niwashukuru nyote mlioacha shughuli zenu na kuhudhuria mashindano katika kutafuta fadhila za Allah kwa siku zote hizi tatu. Aidha, kwa wageni wetu ambao pengine wangependa kuwekeza nchini, tunayo fursa ya uwekezaji hapa nchini. Karibuni sana. Mtakapokuwa nchini, tulieni. Nchi ni amani. Kwa siku zote mtakapoamua kuishi mtakwenu mkiwa na afya njema. Mwisho nikushukuru sana Mheshimiwa Mufti ambaye unasimamia shughuli za Waislamu nchini kwa amani na mshikamano. Mheshimiwa Mufti, umefanya Waislamu sasa tujitambue kwamba sisi kwa ni viongozi wa dini na tunapaswa kuwashirikisha viongozi wa dini nyingine wenzetu, na hili tunalishuhudia hapa nchini chini ya mikono yako. Mwenyezi Mungu akujalie wewe, Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe ni wenye kukizingatia kile tunachokisoma na kusikiliza. Baada ya kusema haya, nishukuru na nisiache kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana.
Kiungoni Project ndio wauzaji pekee wa viwanja. Sasa wamekuja na hii. Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni 2.5 chenye ukubwa wa futi 50 kwa 60 au kwa shilingi milioni 1.5 chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi. Au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.